Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika ukumbusho wetu wa leo, baada ya kueleza Falastini ni ardhi ya kina nani, leo tueleza masala ya dua kuombea wale ambao kwamba wanaopigwa vita na kuuliwa na kunyanyaswa na kudhulumiwa kwa kila aina ya dhulma. Je, yafaa? Uislamu ni dini ambayo kwamba imetufundisha tabia mzuri kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa Manaswara na Mayahudi, kwa kuwa Al-Qur'anul Karim atuambia la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim, kwamba Mwenyezi Mungu hajawakatazeni nyinyi Waislamu kuwafanyia wema wasiokuwa Waislamu, lakini kwa sharti yule ambaye asiyekuwa Muislamu anayefaa kufanyiwa wema ni yule ambaye kwamba hawakuwapigeni vita, hakuwatoeni majumba yenu, hawa mwafaa kuwafanyia wema. Na ndio hata maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatufundisha ya kwamba Muislamu, laysa almu'minu billaani wala ta'anin wala alfahishi wala albadhi. Mu'min si mtu wa kulaani, mu'min si mtu wa kutoa maneno mabovu. Mu'min ni mtu mwema, kwa sababu Uislamu watufundisha wema. Bali yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, man adha dhimiyan fa ana khasmuhu wa man kuntu khasmuhu khasamtuhu yawm alqiyama, yule ambaye kwamba atamuudhi dhimmi, dhimmi ni yule ambaye kwamba ako chini ya mkataba wa Uislamu, mwenye kutoa jizya, haupigi vita Uislamu, basi Bwana Mtume Muhammad asema yeye ndiye mtesi wake, kuonyesha kwamba Uislamu umetufundisha namna ya kuishi vizuri na watu ambao kwamba wanaoishi na Waislamu kwa uzuri, kuishi kwa mapenzi na wale wasiokuwa Waislamu maadamu wao wanaishi na Waislamu kwa wapenzi. Lakini inapotokea kwamba huyo asiyekuwa Muislamu anamdhulumu Muislamu, Uislamu umetoa ruhusa aombewe dua. La yuhibbu Allahu aljahra bisui illa man dhulim wa kana Allahu samian alima. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu hapendi watu waombeane mabaya isipokuwa yule ambaye kwamba aliyedhulumu. Umeruhusiwa hapa umwombe dua, umwombe dua kwa yale ambayo kwamba anayokufanyia. Sasa kulingamana na mafundisho haya ni kwamba wale ambao kwamba wanaodhulumu, kuwadhulumu ndugu zetu Waislamu kwa kuwaua, kwa kuwanyanyasa, kwa kufanya lolote ndani ya Falastini, ni Waislamu wainuke waombe dua kuwaombea wale haswa wanaowadhulumu Waislamu. Wale ambao hawadhulumu, hawatendei maovu Waislamu, achana nao. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe alituonyesha kuombea wale ambao kwamba waliomfanyia maovu wakati walipokwenda watu kwa makabila ya Waarabu, kina Lihyan, kina Ra'ilin, kina Dhakwan, kina Usayya, kwa Bwana Mtume Muhammad. Ukisoma Saira Bi'r Mauna, walipewa watu 70 masahaba kwenda kuwasomesha na kuwasalisha, lakini walipofika sehemu inayoitwa Bi'r Mauna, wale Waarabu waliokwenda kwa Mtume kuomba Waislamu, masahaba waenda kuwafundisha, wakawaringiza na kuwaua, wakawaua. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukisoma Sahih Bukhari kwa hadithi iliyopo ya Anas, aliwaombea dua Ri'li, Dhakwan, Usayya na Bani Lahyan na Bani Sulaim. Ibn Abbas asema aliwaombea muda wa mwezi mzima, dhuhri, asubuhi, asri, maghribi, isha na alfajiri, katika itidali kutoka katika rukuu, rakaa, swala, rakaa mwisho, kuonyesha ile alkunutu nawazil. Na Ibn Hajar al-Asqalani asema ya kwamba kwa nini Mtume aweke katika itidali ya mwisho asiweke kwenye sijda, hali ya kuwa kwenye sijda ni mahali pa kujibiwa haraka? Ni maana Waislamu washirikiane, imamu na maamuma, imamu alete kunuti, maamuma alete amin. Kwa hivyo kwa yule ambaye kwamba anayedhulumu Muislamu, kama vile Mtume alivyoleta kunuti kuwaombea wale ambao kabila la Ri', kabila la Dhakwan, kabila la Bani Sulaimi, kabila la Usayya, kabila la Bani Lahyan waliowaua wasahaba wa Mtume Muhammad 70, ni kwamba na sisi maadamu tumepewa la yuhibbu Allahu aljahra min alqawli bisui min alqawli illa man dhulim, kwamba twadhulumiwa katika mji wa Gaza, twadhulumiwa na Wayahudi. Sasa ni juu ya Waislamu uwezo wao walionao walete kunuti kila katika swala kama vile Mtume alivyoleta. Tuwaombeni ndugu zetu wapate nusra, na wale ambao kwamba wanawadhulumu.
Tuwaombee Mwenyezi Mungu awatolee la kuwatolea. Allahumma baddid shamlahum, Allahumma farriq jam'ahum, Allahumma fulla haddahum wa aqilla adadahum, Allahumma ja'al ad-dairata alayhim, Allahumma arsil adhaba alayhim, Allahumma akhrijhum an dairati al-hulmi wal-lutf waslubhum madad al-imhal wa ghulla aydihim washdud qulubahum, mpaka mwisho wa dua. Kwa hivyo kuwaombea wanaotudhulumu ni jambo ambalo kwamba liko katika dini na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilifanya, na ni tuinueni mikono tuwaombeni ndugu zetu waliko Falastini, Mwenyezi Mungu awanusuru. Kila wakati ndani ya swala, katika kunuti na nyakati unazotembea, kaa kwa nia ya ikhlasi, uombee Mwenyezi Mungu awapate nusra, na wale wanaofanya maovu Mwenyezi Mungu awaangamize. Kile ambacho kwamba chafaa kuwafanyia Mwenyezi Mungu basi awafanyie. Asadallahu awqatakum ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wal afwa minkum.